Mwanamke, wewe ni jasiri.
Mwanamke jasiri, simama imara. Sisi kama Uhondo TV tunatambua thamani yako mwanamke, tunatambua umuhimu wako mwanamke. Ili uwe jasiri siku zote unapaswa kusimama imara, na ili uwe imara lazima uwe jasiri. Mwanamke yeyote yule ambaye ni mfano katika jamii lazima awe jasiri na aweze kusimama imara. Hivyo wewe mwanamke ambaye yawezekana wakati huu bado hujaweza kujiona kama wewe ni jasiri, kama wewe ni imara, basi fanya hivyo. Jitambue kwanza mwenyewe kwamba wewe ni jasiri na uweze kusimama imara. Tunaelekea kwenye kuadhimisha siku ya wanawake duniani Machi 8, 2021. Kwa hivyo tunatambua wewe mwanamke ambaye unatufuatilia hapa hapa Uhondo TV, tunatambua wewe mwanamke ambaye unapambana, umuhimu wako upo. Tunatambua mwanamke wewe ambaye husubiri kuweza kutafutiwa na unatafuta wewe mwenyewe kuweza kujitambua na kuona namna gani ambavyo unaweza kutengeneza maisha yako wewe mwenyewe. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2021, 3/3. Kuna wengine ambao wamezaliwa siku kama leo 3/3, hongera kwao. Na hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Langu jina naitwa Emmanuel Charles, nyuma ya kamera anaitwa director Kevin Kimonga. Karibu tuweze kutazama yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya gazeti siku hii hapa ya leo. Moja kwa moja tukianza kutazama vichwa vya habari vya magazeti, nalo gazeti la Mwananchi tukitazama hapa Jumatano Machi 3 limeandika joto, lishe duni, janga jipya la ugumba mazito zaidi kutikisa kama kusipokuwa na mabadiliko, madaktari wafunguka kiini cha tatizo na hatua za kufuata kuepuka madhara. Habari katika gazeti hili la Mwananchi utaweza kukuta imeweza kuandikwa kwa undani zaidi. Othman hapa huku akimwaza Maalim Seif. Habari ndani ya gazeti la Mwananchi hapa, habari picha inamuonesha makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Othman Masoud Othman akisaini kiapo baada ya kuapishwa na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi hapo jana. Kama ambavyo nimeweza kuandika gazeti la Mwananchi, makundi yaliyo hatarini vinywaji vya kusisimua. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Makundi hayo yapo bodaboda, madereva mabasi, madereva malori, au makundi ambayo yako kwenye hatari hiyo ya vinywaji vya kusisimua. Siri ya mama na mwanawe waliofia gesti Moshi, habari katika ukurasa wa 2. Hiyo ni simanzi ambayo utakuta katika gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ambayo imepewa uzito hapa, TCRA yashusha rungu bei za vifurushi, yatoa mwongozo mpya. Habari katika ukurasa wa 4. Inaweza kuwa ni neema hii kwa Watanzania. Kesi ya kina Zombe, hatimaye Zombe kizimbani kwa mauaji ya wafanyabiashara. Habari katika ukurasa wa 8 ya gazeti la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, limeandika Makonda kuibuka, habari katika ukurasa wa 3. Mdee aifuruga Chadema, atajwa kuingilia uchaguzi wa Bawacha, habari utakuta katika ukurasa wa 4. Mrithi wa Maalim Seif siri zito, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Gazeti la Jamhuri lenyewe limeandika Magufuli aokoa polisi, wampongeza rais, wataka Sirro ajue atastaafu, wamkumbuka Mahita. Habari ndani ya gazeti hili la Jamhuri limeweza kuandika taarifa hiyo. Lakini kwa agizo lake wanapaswa kulipwa kila senti kufikia Ijumaa wiki hii. Waziri Simbachawene asema amewasilisha madai yote hazina. DC amtembezea kipigo diwani. Habari hii ndani ya gazeti hili la Jamhuri limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, lenyewe hapa limeandika mrithi wa Maalim Seif aeleza mazito Zanzibar, asema ataendeleza misingi ya Dr. Mwinyi. Maalim Seif asisitiza Zanzibar inahitaji kwenda mbele, Zitto asema. Habari katika ukurasa wa 3. Natoa siku 15 mtambo wa Kidatu ufanye kazi, waziri huyo wa nishati na madini wa nishati Dr. Medard Kalemani ameweza kuzungumza hivyo. TCRA yatoa msimamo wa vifurushi, habari katika ukurasa wa 4. Jafo atoa siku 12 jiji la Dodoma, asema. Habari utakuta katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. EP4R kupeleka bilioni 137 halmashauri zote. Habari hii utakuta ndani ya gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika TCRA yatangaza neema kwa watumiaji wa simu, kiama kwa wale watuma kwa namba hii chawadia. Habari katika ukurasa wa 2. Othman abainisha mambo matatu yaliyombeba. Habari katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Saudia yatoa masharti hija, Mfit atoa kauli. Habari katika ukurasa wa 19. Waziri utumishi aagiza uchunguzi wa kesi za kumalizana ujauzito. Habari katika ukurasa wa 2. Muuguzi apandishwa kortini kwa tuhuma rushwa ya fedha, kiasi cha fedha hicho ambacho kimeweza kutajwa hapa. Habari utaikuta katika ukurasa wa 2 na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nigeukie gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania imeandika shilingi trilioni 114.8 kujenga viwanda nchini ni katika mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa 2021-2022 hadi 2025-2026. Kati ya kiasi hicho trilioni 74.2 ni mchango wa sekta ya umma, trilioni 40.6 ni mchango wa sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa tatu ndani ya gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania. Waziri Kalemani aagiza mtambo wa umeme Kidatu kufanya kazi ndani ya siku 15. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania. Othman ahidi kuendeleza misingi ya Dr. Mwinyi na Maalim Seif. Habari katika ukurasa wa tatu. Katambi ataka waajiri kuzingatia sheria za kazi maeneo yao ya kazi. Habari katika ukurasa wa sita. Jafo atoa siku 12 kutatuliwa kero za soko la Ndugai na stendi ya mabasi. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali yaitaka TAKUKURU kuongeza nguvu kesi za ubakaji mimba za utotoni. Habari katika ukurasa wa saba ndani ya gazeti ya Tanzania Fahari ya Tanzania limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Umuhimu wa sekta ndogo ya fedha katika kuleta ufanisi kiuchumi. Habari katika ukurasa wa pili ya gazeti ya Tanzania Fahari ya Tanzania utaikuta taarifa hii imeandikwa kwa undani kabisa. Gazeti Jamvi la Habari, kazi inaendelea na JPM, serikali yaleta 40 vifurushi vya simu, yaja na kanuni ndogo zenye ahueni kwa watumiaji wa simu. Hapa ndo ambavyo kanuni hizo zote saba zimeweza kuorodheshwa hapa ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Utakuta limeweza kuandika kwa uzuri kabisa hizo kanuni ambazo zimeweza kuorodheshwa hapo. Waliokosa nafasi kidato cha kwanza kuanza masomo ni baada ya serikali kukamilisha ujenzi vyumba vya darasa 2257. Jafo agiza halmashauri kuanza maandalizi ya kupokea wanafunzi 2022. Tanzania kuanza uvuvi bahari kuu 2022. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti Jamvi la Habari. Aweso atoa siku 7 RUWASA kupeleka mtambo Mkwiti Mtwara. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Habari michezo kimataifa, Benjamin Chapon hawezi kuchukulia kama wanyama, asema mchezaji aliyelaghaiwa dola milioni 1. Katika ukurasa 22 ndani ya gazeti Jamvi la Habari utakuta imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi limeandika mabilioni ya madini yaliyoleta mageuzi makubwa nchini. Jafo atoa siku 12 kwa ajili ya Dodoma kuondoa kero za soko. Habari katika ukurasa wa 3. Wanafunzi 74,166 kidato cha kwanza wapangiwa shule. Habari katika ukurasa wa pili. Trump kurejea uchaguzi wa 2024 kupeperusha bendera ya Republican. Habari katika ukurasa wa 8. TAKUKURU Igunga yampandisha muuguzi kizimbani kwa rushwa. Habari katika ukurasa wa pili. Wazalishaji wa vifungashio mifuko mbadala waiangukia serikali. Habari katika ukurasa wa 5. Chanzo cha uharibifu wa barabara za halmashauri mji wa Bunda chatajwa. Habari katika ukurasa wa 5 ndio gazeti la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. TMX yawahimiza wakulima kukusanya choroko zao kwa ajili ya mauzo. Habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi. Gazeti la Msimbazi, na haya ni magazeti ambayo imeweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani leo Jumatano. Msimbazi lenyewe limeandika Mode aonesha jeuri ya pesa, utajiri mwingine Simba huu hapa, bilioni 6 za CAF sasa kutoa Msimbazi, atenga bilioni 300 kuiua El Merreikh, mzigo wote wawekwa mezani, 100% ya wachezaji wa jiapiza kushinda. Gomez alinasa faili lote la El Merreikh, Simba wapewe tu kombe lao kabisa. JKT wasimulia kilichowakuta, wapigiwa mipasi 500 hadi kizunguzungu. Juma Shabani wa AS Vita sasa kimeeleweka Simba. Joash Onyango aja kivingine. Habari ndani ya gazeti la Msimbazi imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Bao la Miquissone la bora Afrika, Air Manula fresh mzigoni kama kawa. Habari ndani ya gazeti la Msimbazi leo Jumatano imeweza kuandika undani wa taarifa hizo. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani imeandika mastaa wafichua jambo Yanga, watua Tanga na mbinu mpya. Habari utaikuta katika ukurasa wa pili. CAF yakubali bao la Luis Manula karudi. Mwanaspoti tuko live tayari Sudani kama ambavyo ameweza kusema hivyo wao Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti imeendelea kuandika Zlatan kwa kosa United, umeme ukikata balaa tupu, kibanda umiza huko. Habari ndani ya gazeti la Mwanaspoti, mechi El Merreikh na Simba Jumamosi majira saa 3 kamili usiku itaweza kuchezwa mechi hiyo. Gazeti Mwanaspoti imeweza kuandika undani wa taarifa zote hizo, utaweza kukuta zimeweza kuandikwa. Gazeti la Champion na ambalo tuhitimishe nalo hapa limesema huku wakisepa zao Simba wapangua njama tano za El Merreikh. Mabosi Simba wakutana na Fasta hotelini kusuka mipango. Aliyemzimisha Manula afunguka kilichotokea. Jembe la Kanza la rejea kikosini Yanga. Gomez aweka rekodi ya kibabe Simba.
Kisa mkoko Yanga yafanya umafia ya Kongo. Habari ndani ya gazeti la Champion. Bao la Luis Simba laweka rekodi CAF, mpishi atangulizwa Sudani na chakula maji. Habari ndani ya gazeti la Champion leo Jumatano. Msimamo kundi A ligi ya mabingwa, Simba akiwa anaongoza alama 6, AS Vita alama 3, Ahali alama 3 na Emelec kiburuza mkia akiwa hana alama hata moja. Ndani ya gazeti hili la Champion limeweza kuandika undani wa taarifa zote hizo. Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tumehitimisha kukupitisha kutazama vichwa hivi vya habari vya gazeti ambavyo vimeweza kuandikwa siku ya pa leo, na hii ilikuwa ni Kibandani ndani ya Uhondo TV siku ya Jumatano, siku nzuri kwelikweli hii, tarehe 3 mwezi wa 3, 3 3 2 zimeweza kukaa ndani ya mwaka 2021. Sisi tunaendelea kusema mwanamke jasiri, simama imara. Mwanamke usitegemee uletewe, mwanamke pambana, mwanamke simama, wewe ni imara, hakika unaweza. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya Kibandani ya Uhondo TV tuweze kujuza kwa yatakayokuwa yamejiri ndani ya vichwa vya habari vya gazeti. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Usisahau kusubscribe Uhondo TV kama bado hujaweza kufanya hivyo.
Mwanamke, simama.